Wazee wa ubaya mmekimbia kupanda ndege ya Mama Samia, mlipaswa nyote muondoke kwa pamoja, lakini kila mmoja akaamua kuondoka kivyake.
Ubaya ubwela. Yeah.
Mwisho wa yote nyote mnakutana Algeria. So mmoja tarehe 7, mmoja tarehe 8, mnatokaje?
Hapa mimi kwa kusema kweli, kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba kindakindaki, unaona sisi hatutaki kupanda na Yanga ndege moja, kwa sababu Yanga anaenda kupasuka tena mara ya pili. Sasa tukipanda ndege moja mtu ashapasuka, tutakaa vipi kwenye ndege? Tutakuwa bonge la mabomu. Ndege yenyewe kwanza kocha wao tu mtu wa ngumi. Unaona, sio mzungu, sio mchina. Sasa tukipanda ndege moja, rafiki yangu, itakuwaje kwa kocha kama yule? Kila mtu aende na hela yake. Simba sasa hivi tuna hela she. Sasa si fedha, Mo anatoa fedha sasa hivi.
Lakini huoni sasa mfano nyinyi mkapasuka tarehe 8, wao wakashinda, muoni ni yale yale tu.
Nani wa kupasuka? Simba hawezi kufungwa. Sisi tunatengeneza timu, si bado tunatengeneza timu lakini hatuwezi kupasuka. Lakini Yanga ana mechi mbili lazima pasuka. Na mechi na wale kesho kutwa, ana mechi na TP Mazembe, lazima pasuke Yanga.
Kwa kauli yenu ya kutengeneza timu, hii hapo ndo inaonekana kama inawalinda, kwa sababu mkifungwa mnasema mnatengeneza timu, mkishinda timu yenu imeimarika.
Sisi tumefungwa na mtu mmoja tu, Topo tumefungwa sisi. Hakuna mtu mwingine atutufunga. Bado sisi timu yetu iko imara na sisi timu tuna asilimia 290 ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Mnamweza Constantine?
Anapigwa nyingi kule kule kwake. Yaani anapigwa nyingi nyingi, yani kwa Kimakonde Johe ni imejaa kibao.
Bravos alionekana amewaonyesha sana. Bravos alionekana amewaonyesha sana, amewasumbua sana. Mtamweza Constantine? Maana mmeonekana kabisa timu yenu kama inakata moto kipindi cha pili.
Si timu yetu kwanza kocha alikuwa na mipangilio yake ya kuweka kwanza kikosi cha kwanza, kuweka kikosi cha kwanza kwanza alikuwa anawapima kwa sababu kuna watu viongozi kibao walikuja wa timu pinzani kutuangalia sisi tunaweka kikosi gani. Sisi tukaweka kwanza wachezaji wa kawaida kawaida wale. Sasa wale shughuli wa kesho kutwa wanayo. Yaani watu na full mkoko.
Wachezaji wa kawaida.
Tuweka tena tuna boost kidogo kipindi cha pili.
Mukwala.
Yaani Mukwala tulimweka lakini sio mtu wa kikosi cha kwanza. Mukwala mtu wa kikosi cha pili. Sasa au tulimwambia tu asifungue booster.
Ahwa.
Kwa sababu Mukwala akifungua booster itakuwa hatari. Wewe Mungu akijalia Jumapili tumuombe Mungu tu wazima, utaangalia booster atakatuwafungulia jamaa.
Shemaloni wa kikosi cha pili.
Tulimwambia Shemaloni asipungue booster yake. Yaani acheze mpira wa soft game, tutulie tucheze mpira, yani mdogo mdogo asijue kama sisi tunacheza na nani. Lakini Jumapili Mungu akija tukiamka salama utaangalia booster atakatuwafungulia bonge la booster.
Kocha wa Simba analalamika Deborah Fernandez hana uwezo wa kumaliza dakika 90, uwezo wake ni dakika 50 mpaka 60 basi. Hauoni kama tatizo nalo linaanzia hapo, ni jipu hilo, ndio maana mpaka kocha anataka aongezwe mtu mwingine?
Kocha kaangalia mfumo wake anachezesha, kuna wachezaji wakifika dakika 45 za pili wachezaji wanapungua kama unavyoona Utopolo. Utopolo sasa hivi ukimpata mtu wa timu ndogo ndogo kama juzi wamemfunga na Mungu ana bonge la timu, lakini na Mungu wenyewe kwa nafasi mbili wamekosa za wazi. Unaona?
Lile pila la Ujerumani hujaliona kipindi cha pili lilipochangamka?
Pia la Ujerumani hata mimi nacheza. Mimi kwa kocha Yanga mimi bado nacheza nafunga. Kwa kama mtu anapasiwa Chama anapiga pasi kama nitakosa kufunga. Hata mimi nafunga, hata kwa kidole mimi nafunga mpira kama ule. Yaani Yanga timu kwanza hawana. Lakini sisi kocha kaangalia udhaifu wetu sisi muda ule. Sisi timu tunayo. Jumapili sisi tunampasua mtu bila wasiwasi. Na tuna asilimia 90 Jumapili tunashinda bila wasiwasi.
Jumapili?
Tunashinda asilimia 100.
Lakini umemwona Chama alivyokuwa anapindua, alivyokuwa anakimbia.
Chama sana anakutana na walevi. Chama anakutana na walevi.
Hata alivyokuwa kwenu alikuwa anakutana na walevi.
Hata kwetu sisi tulikuwa na boost. Kule sasa boost hamna. Chama kuna watoto, yani Chama Simba kuna watu walikuwa wanamfightia yani. Chama anakuwa na relax.
Mwanzo mlikuwa mnasema Chiba, lakini juzi anakimbia haoneshi kama Chiba.
Yule si mguu mmoja yule Chiba, hata Chiba na kwa Chiba hata kwenye matukio Chiba sasa anaweza kuwa akawa Chiba siku ya kuiba akakimbia, akawa move akaanza kukimbia Chiba. Unaona Chiba mwizi akakimbia fresh.
Kumekuwa na sekeseke la kutozana faini. Ahmed Ally amekutana na mzigo wa bilioni 10. Ally Kamwe amekutana na mzigo wa bilioni 3 kutoka kwa Sunderland na Waazamu bilioni 10. Hivyo kwa upande wako wewe unalichukuliaje swala hili?
Kwa sababu hata Ahmed Ally juzi nimemsikia anaongea mwenyewe, akasema atishiki kwa chochote. Yaani mwendo utakuwa vile vile. Unaona mwendo wa Zambo akasema kabisa sisi mwendo unakuwa vile vile. Yaani akasema kabisa msemaji wetu sisi atishiki hata uje na makaratasi 100 kwake. Sisi kazi yetu, Ahmed Ally akasema kazi yangu mimi nawabusti vile vile na nitaongea nao vile vile. Yale maneno tu Azam hawezi ana bilioni 10 Azam mwenyewe anaweza kuongeza bilioni 10. Yale maneno tu ataka kumpunguza Ahmed Ally atoke kwenye morali, lakini msemaji wetu akasema atoke kwenye morali, morali pia inaongezeka na ataongea na kila mtu, yani kila mshabiki wa Simba ataongea na mpaka washabiki wa Yanga watazimia mwaka huu kwa shughuli ya Ahmed Ally.
Kwani shida kwa mashabiki wa Yanga tu?
Ile washabiki wa Yanga ndio wanaumia.
Mpaka mashabiki wa Simba wanaumia kwa maneno ya Ally Kamwe.
Ally Kamwe hajaongea chochote, sisi washabiki wa Simba tukaumia. Kitu gani Ally Kamwe kaongea?
Si ile jezi mpaka Sunderland
Kaumia Sunderland, sisi tujaumia kwa si mdhamini. Mdhamini wa Simba wa jezi Sunderland, sio shabiki wa Simba.
Lakini nyinyi ndo mnanunua jezi na ndio maana zinaonekana kama zimedoda.
Zimedoda kwa kwamba nani? Jezi Sunderland anamaliza ndio jezi ya klabu ya shirikisho hata moja uikute sasa hivi. Duka wote jezi ya Sunderland uikute sasa hivi. Hata moja wewe kaangalia jezi za Yanga za Azamu zile, kwa sababu jezi za Yanga zile za Azamu zimejaa.
Yanga si kama hii.
Si kama Azamu hizi zipo kama za Azamu kama hizi. Wana na kwanza yule hajui kutengeneza jezi. Jezi gani mbovu? Jezi mbovu.
Shukrani sana.
Ah, fresh ndugu yangu.